Jumamosi nzuri kabisa tarehe 23 mwezi wa 10 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yang'ara tuzo za TFF, Boko aibuka mchezaji bora 2020 2021, huku Amina akiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Yanga yaamsha joto kwa Azam, Haaland anogesha mbio za uhamisho. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema serikali kuendelea kusaidia michezo. Na habari nyingine nasema Azam biashara karata muhimu CAF. Baby White afariki dunia na kuzikwa Kigamboni. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Dr. Mpango kufungua Shimiwi leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Simba yafunika tuzo za TFF. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema ni Uhuru wanawake michezo, linapambwa na habari kubwa inayosema Twiga Stars vitani leo ni huko Namibia. Shime atangaza kupindua meza ugenini. Na habari nyingine nasema Majaliwa asema Rais Samia anathamini michezo. Kigogo Simba aitisha Galaxy, huyu ni Badra Gonzalez. Isha Mashauzi kuwasha moto ngome kongwe. Na habari nyingine nasema Ebitoke afunguka sababu kutembelea watoto yatima. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine nasema Azam Pyramids kupambana usiku. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Taraji Henson ageukia muziki. Gazeti la Uhuru wanawake michezo likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Tanzania yapaa viwango vya soka duniani. Habari nyingine nasema Samatta ang'ara tena Europa League atupia. Ligi Kuu Tanzania Bara leo NBC Premier League ni KMC FC kibaruani tena dhidi ya Namungo FC. Habari nyingine nasema wadau wa soka wawakataa wahamasishaji wa Simba. Shafi Dauda asema hapa wamechemka vibaya. Simba Sports Club hapa wamechemka, walishatoka huko na kufika mbali zaidi, hawakutakiwa kurudi tena nyuma. Ni maneno ya Shafi Dauda. Hii ni baada ya kuwachagua Karim Ziwanda na Mwijaku kuwa wahamasishaji wa klabu hiyo kuelekea mchezo wao dhidi ya Galaxy Jwaneng hapo kesho katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Habari nyingine nasema Diamond awashangaza wa Marekani. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Masta Simba kuoga mihela, Try Again afunguka kila kitu, aonya mashabiki Nyoni ana kazi maalum. Ni hapo kesho tarehe 24 mwezi wa 10 2021 dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwania kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Habari nyingine nasema Twiga pigeni twende. Habari nyingine nasema biashara Azam kazi iendelee. Nabi amnoa Mayele kuiua Azam. Ni tarehe 30 mwezi wa 10 2021, mchezo huo ukipigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe hapo mwanzo Yanga walikuwa wametaka mchezo huu ukapigwe huko Arusha katika dimba la Kaluta, lakini hata hivyo waliamua kurudisha tena mchezo huo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, hivyo utapigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Mwakinyo aitaka tatu bora. Ligi Kuu Bara leo Jumamosi ni Namungo versus KMC saa 8 kamili mchana.
Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapiga hesabu za bilioni za Kafu, mastaa wajazwa manoti wawamalize Waswana, bonasi yazidi, Gomez atamba kumaliza mechi. Habari nyingine asema Morrison asema nitawavuruga zaidi Waswana. Mayele afungukia staili yake Yanga Sports Club. Twiga Stars yasema tutashinda na kufuzu AFCON. Tuzo bara, suti ya Feitoto yazua gumzo. Na mechi kali live leo ni Brighton vs Man City kuanzia saa 1:30 usiku Jumapili, na Man U vs Liverpool muda ni saa 12 kamili jioni. Nabi kumpima tena mgana wa Yanga. Basi habari hii ndio na basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.